Heshima kubwa sana nchini kwetu Tanzania baada ya Simba Sport Club kuingia fainali shirikisho. Kumbuka kuwa medali watavaa na wao wenyewe wametuambia kuwa kombe pia litabakia hapa, na ikiwa kwamba mechi ya mwisho itachezwa hapa hapa viwanja vya Benjamin Mkapa kumheshimisha rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan katika ardhi yake hii. Kombe linabaki hapa na heshima kubwa kwa mara ya kwanza taifa litaenda kuwa gumzo kubwa sana Simba wanapochukua kombe. Na mzee wa Kilinge niko naye hapa, tutazungumza naye mambo mawili matatu. Mzee wa Kilinge, kabla ya Simba kuingia fainali, kuna sauti ulitusikilizisha. Nadhani tulikuja sisi ukatusikilizisha sauti na watazamaji pia tulishare nao pia sauti ile. Wengi wamesema kuwa sauti ile sio ya watu wa Simba, sauti wameedit watu wa Yanga, wamezungumza watu wa Yanga. Na ile sauti ilikuwa inaashiria kuwa Simba mwaka huu lazima wataingia fainali na lazima kombe watachukua. Na ulisema kuwa Simba, na kiongozi yule alikuwa ni wa Simba kwa mujibu wa ile sauti inavyosema. Kiongozi alikuwa wa Simba na alikuwa anaashiria kuwa kama ni mambo haya yamenunuliwa pia ni biashara pia, kwamba lazima ushindi utabaki hapa Tanzania. Hili unaliwekaje sawa? Unawaambiaje watu kwa wale hawakuwa mashabiki wa Young Africa wameedit sauti?
Kwanza kuna kitu kimoja watu waelewe. Mimi sichukuage habari feki, na mimi katika karia yangu siwezi nikajaribia. Umeelewa vizuri eh? Kuna kitu kimoja mimi ukihitaji hata sauti hiyo ya mwenyekiti wao tawi lao la mpira pesa,
Shabani,
mwanzo watajua mwenyekiti alikuwepo nani pale, ipo
unayo
umeelewa vizuri? Nikiweka kuna vitu hapa mimi ninavyovitaka, umeelewa eh? Wewe subiri, wewe usiwe na haraka. Nyinyi nimekuahidieni kitu kimoja. Kuna sauti tano za viongozi, umeelewa eh? Waandamizi, viongozi, makonkodi. Mimi ninazo, mzee wa Kilinge. Mimi hapa mzee wa Kilinge ninazo. Sasa wewe kaa unune, kaa utafakari, kaa ufikiri.
kuna maisha paka Simba kuingia kwao fainali si kwa haki?
Umeelewa vizuri? Ile sauti mimi nitairudia ile ile. Lakini kuna sauti ya viongozi hapa kati ya kesho kutwa njoeni tufanye interview. Alafu nimwekeni sauti zingine tena za viongozi. Umeelewa vizuri? Ambayo hii sauti mimi nimeieneza. Hii sauti ya sasa hivi watu wameipata wengi. Hii sauti watu wameipata.
Kwamba hata alijitahidi kucheza vizuri lakini akamenyiwa
Akaminyiwa ndo kitakachomkuta Azam. Alafu Azam sisi tujue ndo mtu wetu wa pembeni anatusupport, unajua
tawi la siri lakini.
kabisa. So unaona sisi tangu tuchukue wachezaji sita kwa wakati mmoja hatujashuka mpaka leo kwenye viwango vya CAF. Na sasa hivi tuna mipango, tunatakiwa tumchukue Fei, wao wamchukue Manula na hela kidogo basi.
Maongezi yashafanyika.
Yashafanyika na tushakubaliana.
Kwa hiyo jambo la muda tu kufika.
Hapo Ni jambo la muda tu, lakini mambo yashakubalika.
Sasa kama Tanzania bara kombe likichukuliwa na Simba na hili la nanio likichukuliwa na Simba, hivi klabu ya Simba itakuwa kwenye furaha ya hali gani?
Ya hali ya juu sana yani, alafu yani ni kitu ambacho hicho ni tavimba kupitiliza.
Lakini hata hivyo kwamba Simba bado inamwogopa Yanga.
Shehe, kwani wewe kuna usichokijua bana? Nikwambie kitu. Wewe kwa nini hujiulizi kwa nini mechi ya Simba na Yanga haikuwa saa 11? Haieku saa 10, kuna shida gani?
Hebu
Hebu waweke saa 10 afu waone tutakachomfanya Yanga.
kwa hiyo saa 10 Yanga ndio boy.
Kaisha vibaya mno, kwanza anadhalilika.
Do.
Yaani ni sio 5, ni 7, ni 8. Yaani wakijiroga saa 10. Na ndio maana wanaweka saa 10, ikikaribia baada ya siku 3 siku 4 wanasema saa 11. Kwa nini sio saa 10? Waeke saa 10 alafu waone kitakachomkuta Yanga.
Kwa sababu juzi kulikuwa na shabiki mmoja wa Simba mwenzetu anasema vipi? Anasema bwana, tumechungulia tukaona hii mechi ya Azam hatuwezi kutoka tukicheza KMC. Yabidi tutoke uwanja twende tukachezee Taifa. Hivi ni kweli ni jambo?
Pale Taifa tuna siri napo. Pale pana kafara imefanyika, haiwezi kuzungumzwa hiyo. Sio unajua ni simu hizi.
Kafara ya kudumu.
Ni kafara kubwa ya nchi yeye ilitokea, imefanyika pale. Ile sisi ndio uwanja wetu kiuhalisia.
Sawa sawa. Kwa maana hata kama timu itapata matokeo pale basi itumie jitihada binafsi.
Yaani tuzulumiwe. Tuzulumiwe au mtu ametuzidi. Lakini pale sisi ni kwetu.
Sawa sawa.
Kilinge inatosha.
Atosha.
Mimi nadhani inatosha, lakini mbona kama sauti zinaonekana moja kama ya Kipemba si ya Kipemba, ya Kihindi si ya Kihindi, ambao Kiswahili fulani cha Kipwani pwani.
Kwani Simba pale hakuna viongozi wa Pemba? Wa Pemba kidogo wanaongea alafu zizi.
Hata Yanga pia wapo.
Wapo eh? Basi sawa.
Timu zote wapo.
Sawa. Wewe mimi nimekuahidi hapa, njoeni kesho kutwa tu. Tuweke vyombo vingine tena. Alafu nitakuuliza hiyo sauti sio Karia? Nitakuuliza hiyo sauti sio ya Mguto? Nitakuuliza hiyo sauti sio?
Utafanya watu waogope kuongea na
Nitakuuliza moja moja. Na mpaka ile sauti ya Didas Kabes itakuja. Season 1, season 2. Yaani hapa mtu za ndani. Mimi nimekuambia chuma cha kusini hiki kina vitu vingi. Nikifa mimi watu watapata shida. Hawapati vitu vile kama hivi. Wataongopeana tu kuongea. Twende kazi.
Hatari sana. Kwa hiyo unamaanisha kuwa Simba ushindi wake wa kuchukua kombe, maana finali ashaingia, lakini kombe kuchukua ni lazima kutokana na hizi hujuma.
Simba nimekuambia mipango yote waliopanga CAF. Nadhani mmesikia ile ya mwanzo, mmesikia na hiki kitu ambacho alichofanya pale Simba uwanja alipewa kipindi gani? Unajua Simba pale uwanja amepewa kipindi cha Makonda. Yuko mkuu wa mkoa. Lazima tuseme ukweli. Ndio Simba amegaragaza sana pale uwanja ule. Unaposikia kwa Mkapa atoki mtu, ndio hiyo unayosikia hiyo siri hiyo waliofukia fukia mimamvi yao. Umeelewa vizuri? Na ndio maana pale timu ya taifa pale inapata shida. Pale timu ya taifa pale inapata shida. Watu watajiuliza mbona Simba alitoka mwanzo? Kuna mwanzo kabisa Songo ile haikuwa kwamba Simba atoki mtu. Kuna kauli ilikuwa inatamka hivyo, Simba atoki mtu ile mwanzo. Umeelewa vizuri? Baada ya kufanya madudu yao pale, kafara zao kubwa, kuchimbia mafisi, umeelewa, manguruwe, wana nani, wadudu. Ndo hapo sasa ilipokuja Simba atoki mtu. Sasa ukizungumza kusema kwamba Simba kombe inakuwaje? Mimi nasema hivi, mikakati ya Simba ndo hii mliosikia hapa. Mikakati yao mingi ndo hii. Umeelewa? Mikakati yani wao kule FIFA, nani CAF walichokifanya kuhusu huyo Mudi, umeelewa, walichomwahidi na CAF, nadhani mmekipata kidogo, ambayo kuna watu wana comment wanasema edit. Hakuna edit. Haitwe mwandishi wake wa habari aje hapa.
Sio edit.
Aitwe mwandishi wake wa habari aje hapa. Au mimi niitwe siku moja, wakae waandishi wa habari wengi tu live siku hiyo, irushwe live, waseme mzee wa Kilinge leo kaa hapa, nataka utupe madini na utuambie vitu vingi ulivyokuwa unaviongeongea vile, tuambie.
Vyote unaongea.
Mimi sio naongea, kazi yangu kuchukua tu naweka.
Hakuna unaimuogopa. To.
Kiungurume ikimaliza nauliza nani huyo, ikimaliza nachukua naweka naweka. Nimwambia mpaka mwenyekiti wao wa zamani wa tawi la mpira pesa, vyombo vyake ninavyo.
Paka sauti zake unaona?
Zipo. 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 Sasa hivi tunaamua kubomoana sasa hivi.